Ni msemaji wa taasisi ya wachekeshaji Tanzania.
Hivi hii tumeambiwa ni kamati. Kwenye kamati wewe pia ni msemaji au nafasi yako ni nini?
Na ndio maana unaona kwenye press nimepewa mic mbele. Mimi ni msemaji kila sehemu. Yeah.
Kwa nini unahisi una hizo sifa za kuwa msemaji?
Ni wenyewe wamekaa wameangalia wakagundua mkono wa Mkonole analiweza hili jambo. Unajua nje ya kuwa msemaji, mimi ni MC katika maharusi pia. Kwa hiyo huyu bwana kupitia kazi yake ya maharusi na hekima zake na busara zake na ukungo wake, utu uzima wake, anaweza kuwa msemaji.
Pengine utakuwa MC pia kwenye harusi ya Ringo?
No comment, kwa sababu ma MC wako wengi. Ndio maana nasemaje, njoeni, vitu ni vingi. Watakuwa ma MC zaidi ya 300. Yeah.
Sawa. Tuanze kwanza na jambo la Ringo ndugu yetu. Kwanza ni muda mrefu leo amekuja kutangaza ndoa rasmi na nyewe mnamsupport. Wewe binafsi kwanza natamani kujua ushikaji wako na Ringo ulianza muda gani?
Mimi na Ringo tumeanza muda mrefu. Muda sana, muda sana. Yaani nikisema nianze kuzungumzia hapa na hisi historia yangu tutamaliza kipindi. Ni muda sana. Na mpaka sasa tuko pamoja, sasa unaona tunashirikiana pamoja kwenye familia ya Team Team tuko pamoja, kwenye mambo mengine tuko pamoja, kwenye taasisi ya wachekeshaji tuko pamoja. Kwa hiyo ni jinsi gani na ukaribu naye.
Alipokuambia anaoa kwamba sasa hivi bana ndugu yangu mimi nataka kuoa, wewe binafsi ulichukuliaje?
Tulimuuliza mara tatu. Mara kwanza unaoa ndio, mara pili unaoa ndio, ya tatu unaoa ndio. Tukaona kweli yuko serious. Tulibebe jambo, kwa tumelibeba jambo wa kulungwa.
Na watu wengi walikuwa wanahisi labda ni comedy na nini, na nyewe pia mlipokea hivyo mara kwanza, ndio maana labda mkamuuliza.
Unajua jambo la kuoa ni jambo kubwa sana. Ndio maana ambao katika maisha kuna sherehe hizi, kuna kuzaliwa, kuoa na kufa. Kwa hiyo hivi vitu vitatu mtu anakuja kukuambia, hata sasa ukiambia da fulani kafa, utashtuka sana, hii kafa. Utauliza hata mara tatu, kafa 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 kafa. Kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya. Kwa maana tukamuuliza, alivyosema yuko tayari, basi tukalibeba jambo.
Yeah. Okay, na mmeamua kulifanya kwa ukubwa, mmeita Deep Place na vitu kama hivyo. Na ndo mmeamua rasmi mnaanza kwa Ringo. Nani alikuja na hii idea kwamba tufanye hivi kwa ukubwa? Kwa sababu wewe ni msemaji pia unao nafasi.
Labda niwajulishe watu. Sisi tuna chama chetu cha wachekeshaji kinaitwa Tanzania Comedian Association. Ni chama ambacho kinatambulika kwa serikali. Lakini kwenye chama ikaundwa taasisi ya watu. Nadhani mnaona Eliki alivyofariki, tuliweza kumsafirisha mpaka Mwanza na familia yake, tukafanya msiba, tukaifanya pia 40 sisi taasisi. Zimu alivyoumwa, mmeona tulivyopambana kama taasisi. Kwa hiyo hii ni taasisi ambayo imeundwa kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa sababu taasisi ipo, haiwezekani hili jambo la Ringo liende kimya kimya. Taasisi ipo na ndio ioneshe kazi yake taasisi, sio tu kwenye msiba, labda kwenye kuumwa, hata kwenye kuoa pia taasisi inasimama. Na ndio maana tumesimama na kauli mbiu yetu ni Mei yetu. Yep.
Okay, vitu gani hasa ambavyo vitakuwa vinafanyika mwezi Mei?
Mwezi Mei kinachofanyika kwanza kuwafuata wale wote waliomba kadi. Mwezi Mei inafanyika wale wote wenye makampuni, wafanya biashara ambao wanahitaji kuja kutangaza biashara zao kupitia jambo letu. Mwezi Mei ndo mwezi ambao tunajua kila kitu kimekaa tayari. Ukibadilika huo tena kwa sio mwezi wa kufikiria mengine. Huo tunafikiria sababu bwana harusi atavaa nini, itaingia gari gani, ukumbi utapambwaje. Lakini mwezi Mei tunamaliza kila kitu. Watu watakula nini, kutakuwa na burudani gani, wadhamini atakuwa na nani, harusi itafanyika wapi, itafanyika TV gani itaonyesha, itakuwa yani MC, yani vitu vingi vinafanyika ndani ya Mei. Ndio maana inaitwa Mei yetu.
Okay, Ringo anaoa. Kwa upande wako wewe tayari ushapata jiko?
Mimi bado sijaoa ila nina mtu wangu. Na ikifika wakati wa kuoa pia tutawaiteni pia kama tulivyoiteni kwenye jambo la Ringo.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa kuita watu.
Kwa yoyote, yani sio kwenye harusi. Kuanzia leo mwana taasisi ya wachekeshaji yoyote akiwa na jambo lake tunalibeba wapi? Mabegani. Yoyote. Na sio kuanzia leo, toka tulivyoanza kwenye msiba wa Eliki. Kulikuwa hamna aloa, ndio maana, ila kwa sababu Ringo ndo ameanza, tumeingia pia na kwenye ndoa pia.
Ushauri wako kwa Ringo sasa anaenda kwenye ndoa, vitu gani pengine unaweza kumwambia bana, punguza hiki Ringo?
Cha kumshauri Ringo sasa anaenda kuingia kwenye familia. Hata kama mwanzo labda alikuwa naye kwa kuibia ibia, sasa anaenda kuingia rasmi kwenye ndoa. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Ndoa ni kitu ambacho chenye baraka. Kikubwa tu amsikilize mtarajiwa wake, tulichokipanga kiende vizuri, wapendane, walete watoto, dunia iongezeke. Tunahitaji wanataasisi wapya kuja kutulisi sisi kwenye taasisi, lazima watoto wetu wawepo. Kikubwa tunaombea sana kwa Mungu, na ndio maana tumelibeba hili jambo, na Mungu atusimamie, atulinde kama tulivyolianzisha, liende hivi hivi mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 6. Mambo ni mengi sana. Funga zote Fungua harusi ya Ringo.
Au sio? Kwa hiyo pengine baada ya Ringo nani MTBS?
Yeni.
Au sio?
Yep.
Sije kuwa wewe basi.
Tutaambie no comment.
Okay, turudi kidogo kwenye industry ya comedy. Umeanza muda mrefu kidogo. Kuna muda ulipotea kwanza katikati. Kitu gani hasa ambacho kilikufanya ukawa uonekani?
Unajua kwenye maisha nje ya sanaa kuna vitu vingi pia unataka kuvifanya. Mimi nasoma. Kwa hiyo kipindi nasoma tu elimu yangu ya kawaida hii ya maskini mweusi.
Unasomea nini?
Kwa hiyo nilienda kusoma, nimerudi na majukumu yangu mengine nilikuwa nayafanya. Na unajua mimi shughuli zangu mimi ni MC wa maharusi. Kwa hiyo kazi zilikuwa nyingi, leo mara upo mkoa huu, upo mkoa huu, upo mkoa huu. Kwa hiyo na wale pia wanaonipa kazi zao za harusi pia nawaheshimu. Kwa hiyo lazima nikasema kwa sababu kazi ni nyingi, ngoja kwanza nitulie, nisome, nifanye mengine, baada ya hapo narudi. Na nimerudi. Na wakurudi kila mmoja akajua kama Mkono amerudi. Kwa hiyo ni kitu kama hiko.
Wakati ulivyokuwa kimya, naamini ulikuwa unafuatilia industry ikoje, vitu gani hasa ambavyo ulikuwa unavipenda na vitu gani pia ambavyo uvipendi ama utamani kuona vikiwepo?
Mimi bwana sipendi kutamani kuviona kumuona msanii mwenzangu wa comedy au anayefanya kazi yangu kuto kujitambua na kujielewa. Mimi napenda ajitambue na ajielewe. Kujitambua na kujielewa unafanya kitu kizuri. Ndio maana unakuta wengine wanafanya vitu mambo yao ajabu ajabu kwa sababu hawajitambui. Ndio iko tu kikubwa.
Okay. Umeshakutana vijana gani ambao wanafanya vizuri sasa hivi unawaona mbali na unajivunia unasema hawa kweli wakikaza kwenye hii comedy kuna sehemu wana.
Vijana ni wengi sana wanafanya vizuri. Yaani siwezi kumtaja mmoja mmoja, nikimtaja mmoja mmoja nitakuwa nina roho mbaya. Kifupi vijana ni wengi wanafanya vizuri. Tena ni wengi sana wanafanya vizuri. Vijana wengi sana wanafanya vizuri, wengi.
Okay, watu siku hizi wamehamia kwenye stand up comedy. Huku kidogo tunaona fans ni wengi na watu wanafuatilia sana. Kwa upande wako pia unaizungumziaje hii ujio wa stand up comedy na sasa hivi watu ni kama wanaichukulia serious pengine kuliko hata ile mambo ya movie za kuchekesha na nini, na zenyewe zinafanya vizuri, lakini sasa hivi pia stand up comedy inakuja kwa kasi.
Ukiona watu wanafanya, watu wanajaa, basi ujue ni kitu kizuri na kila kitu kina mashabiki wake. Hata leo ukienda kwenye mpira watu wanajaa, ukienda kwenye nini watu wanajaa. Kwa hiyo kila mtu ana kitu anachokipenda. Kwa hiyo kama wanajaa ni kitu ambacho kizuri anachokipenda, na mimi nafurahi wanachokifanya, kitu kizuri, wanaita ushindani, wanafanya watu wafurahi. Hiko ndio kikubwa. Mimi naombea tu kwa Mungu waendelee kupambana, waendelee kufurahisha watu.
Okay, watu watarajie nini sasa mwaka huu hapa? Kuna harusi ya Ringo itaisha. Kwa upande wako sasa project labda vitu gani?
Mimi cha kuambia tu kwamba mashabiki zangu wa Mkono wa Mkonole waende YouTube, waandike Mkono Film, waanze kuona kazi zangu rasmi. Andika Mkono Film YouTube channel yangu, subscribe pale ili uweze kupata kazi zangu na kuona vitu gani nakuja navyo vipya na jambo langu nakuja nalo. Twendeni YouTube.
Okay. Cha mwisho sasa kwenye harusi, tukumbushe utaratibu na nini ili mtu ambaye pengine imempita hajaipata aweze kujua.
Nadhani kwenye press tuliongea vitu vingi sana na leo ndo tumezindua hii tour. Kwa hiyo mengi watazidi kuyaona, kwa sababu tutakuwa na tour za kwenye maradio, ma TV, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kila kitu kinavyozidi kuwa kipya watazidi kuona na kila habari inayokuja tutawajulisha.